Mimi kwa jina naitwa Juma Suleimani Yahaya.
Juma.
Ndiyo.
Aha.
Lakini wazazi wangu ni tofauti, yaani mama Mkristo, baba Mkristo.
Ah.
Sasa mimi kule kukua kwangu nimekulia sasa makanisani, sawa.
Ah.
Sasa ukubwani ndio nimekuja, labda ile mtu anafikia miaka 15 kwa sasa hivi naweza nikawa nina miaka labda 21 ama na mbili.
Ah.
Ile nimekuwa kwa yani kiufupi ni shabale, lakini siswali msikitini wala sendi kanisani, na isitoshe niseme Uislamu nilikuwa kwanza siupendi, yani haujaniingia ndani ya,
Ah. Ah.
lakini nakumbuka ilikuwa Ramadhani hii, ni tukihesabu kurudi nyuma ni Ramadhani ya nne.
Ah.
Mimi nilikuwa kwenye kilimo kule Ilagala, sema ambayo inaitwa Ilagala kule Kigoma,
Ah.
sema ambayo ni baharini, baharini ambapo kuna mto unaingia baharini, ambapo ni kuna njia ambayo inaenda Ufipani.
Ah.
Kweli niseme nilikuwa nimeingia kwa hata kwa tabia labda ambazo labda ulevi ulevi kama vijana wa sasa hivi.
Ah.
Ilikuwa mwezi Ramadhani kabisa, mimi nimekaa nimetulia, wengine wako wanavua samaki kama pale.
Mm.
Kwanza swala hilo limeanza usiku yake, wengine wamelala.
Mm.
Mimi nikafungua simu yangu, nilikuwa napenda kusikiliza, kuna ile nyimbo ya Wahindi ile Kuch Kuch Hota Hai.
Nyimbo gani?
Sawa, nilikuwa nasikiliza ile nyimbo Kuch Kuch Hota Hai, zile nachi za Wahindi.
Okay, nyimbo ya Kihindi.
Wengine wamelala usiku, mimi nikaamuka kwa natumia vile hivi vile hivi nini, nimekaa nikaanza kusikia kwanza ngoma hasasa za wachawi, sawa.
Ah.
Ngoma za wachawi nilikuwa nazisikia kiasi kwamba yani ni sehemu kwa gari yani ama kwa bodaboda unaweza ukalipa hata shilingi 3,000,
Aha.
lakini kila zikipigwa nazisikia, kumbe mashetani yalikuwa yanapita ambapo mimi nilipo, sawa.
Aha.
Ile kupita kulikuwa kuna baiskeli kama hapa mimi nimekaa, yani baiskeli iko kama mbele yangu kama mtu anavyotazama TV hivi, sawa.
Ah.
Kumbe hivyo vimashetani vimechoka, kumbe vinaenda vinapumzika, vikapumzika mbele yangu.
Ah.
Halafu vinafikiri sivioni, kwa maana vishetani vinavyokuwa vinapita katikati ya watu vinawasinziza ambao wako kwenye usingizi na ambao hawajasinzia vinawafumba macho, sawa.
Aha.
Lakini mimi nilishangaa, sijui nguvu iliyosababisha nivione ilitoka wapi, mimi sikuifahamu, sawa.
Ah.
Nikaviona vimekaa kwenye baiskeli, kitu kikubwa kweli, yani mifupa imeunganyika, lakini kama design ya mtu,
Aha.
lakini katikati kukawa kuna yani mtu kama mzimu, lakini yani mzimu kiufupi niseme hivi.
Kwa nini unasema ni mzimu?
Hiyo
Yani umekuwaje kuwaje?
ni mzimu kwa kuwa niliuona
Yani unaonekanaje mpaka useme ni mzimu?
uso kwa uso,
Yani unaonekana vipi? Yani muonekano wake?
ni kama mtu aliyekufa, yani ni kama ni moshi yani ni kama moshi, ni kwa mfano mtu kutane na mtu ni moshi, moshi yani ni moshi, yani mweusi
Mm.
kiasi kwamba hata ukishika mkono wake huwezi ukaushika, ni moshi. Kama vile mtu anaweza akakwambia kwamba kamata maji ama kamata moshi, huwezi ukakamata, sawa.
Mm.
Lakini design alikuwa ni mtu yani mzee mzee, ha?
Kama hewa, kama hewa, yani kama hewa huwezi kukamata.
Lakini unaona vizuri na mnaweza mkaongea.
Aha.
Sasa huyo mzimu ulikuwa ndani kama hivi, kwa mfano mtu anavyokaa kiti vile kile vile kiti kinavyokaa.
Mm.
Sasa huyo mzimu wewe ndo unakaa kwenye hicho kiti. Hicho kiti ni mifupa, yani kama mtu wa zamani mkubwa mkubwa mrefu kweli, kiasi kwamba ni kitu kikubwa cha maajabu, sawa.
Mm.
Alafu pembeni kulikuwa kuna kijana ambaye ana mshale, yani mshale kama sijui ni wa kichawi, sijui ni mshale gani, sijui umejengwa na nini, sawa.
Aha.
Mimi hapo nilivyokuwa nimekaa wameegamia hapo kiasi kwamba hata wakiegamia kwenye nyumba wanafanana na hiyo nyumba,
Mm.
lakini mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikawa naona hali ya kuwa mimi ni mlevi, hata Mungu hata siswali hata nikienda kulala, sawa.
Mm.
Bana, kilichotokea hapo ndo kunizuilia mpaka kukwambia kwamba vile alivyokutana navyo yule mchungaji
Mm.
na mimi vimekuja kunikuta, hicho ndicho chanzo kabisa.
Hiyo ndo siku ya kwanza.
Kwa maana na
Hiyo ndo siku ya kwanza.
Hiyo ndio siku ya kwanza usiku.
Mhm.
Kesho yake, kesho, yani hiyo usiku vimeniona mimi nikaogopa ile kuvitazama, nikashtuka, sawa.
Mm.
Na vyenyewe vikashtuka kuniona, lakini yule kijana aliyokuambia aliyekuwa na mshale, manake ule mshale ndiyo gia ya hivyo vimashetani, yani ndio gia yake, sawa.
Mm.
Mpaka sauti yake, sauti vilivyokuwa na vinaongea naikumbuka, sawa.
Vilikuwa vinasemaje?
Sio sauti ya kibinadamu, yani vilikuwa vinaitana, yani kama mlio wa kondoo, lakini sio kondoo, yani vinaitana kama hivyo hivyo.
Mm.
Vilivyogundua na mimi nimeviona, yule kijana akapiga ule mshale wake, kumbe akipiga kamba zinashika kwenye ile mifupa, kushika kwenye nguzo ya nyumba,
Mm.
yani kama vile unavyoachia jiwe kwenye manati,
Mm.
ikaenda. Lakini ile kimeenda, kile kimfupa ndo kinatangulia, kumbe ule mzimu kabaki pale kwenye baiskeli, kwa maana vimekaa kwenye baiskeli, lakini ni kitu kikubwa kinaweza kikagusa hata kwenye nyumba juu.
Mm. Mhm.
Mimi nikasituka, ule mzimu nikimtazama huko kama mzee mzee
Mm.
ambayo kiasi kwamba hawezi akajiondosha mpaka apelekwe na nini na hivyo vile vimifupa, na kwa kuwa wamenishtukia, kwa hiyo wamekiacha hapo.
Mm.
Mimi nikapiga kelele, yani roho ikaja kama huruma huruma, hali ya kuwa nimeshikwa na uoga, nikasema roho moja kwa moja ikasema nenda kisaidie kile kishetani kizee kizee, kama sio hivyo nitakufa. Sawa,
Mm.
nikakimbia kukikamata kile kizee, labda nikirudishe kwenye hilo baiskeli, kwa maana kilikuwa kinataka kama kuanguka, kwa kuwa vile vimifupa vimeondoka.
Mhm.
Nilivyoenda kukikamata, yani kileyuka kama vile moshi wa sigara, vile vile tena haraka haraka.
Mm.
Ndio siku ambayo nimejirekodi, nilikuwa na binamu yangu Mkristo anaitwa James, nikajirekodi nikasema na mimi usiku leo nitakufa.
Ulijirekodi?
Nilijirekodi kwenye simu kabisa. Hiyo siku nilikuwa na simu ambayo ina memory card kama nilivyokuambia, nikajirekodi nikasema leo mimi naweza nikafa.
Unarekodi maneno yako ama unarekodi hilo tukio kabisa?
Na rekodi maneno yangu kiasi kwamba nimwachie hata huyo James, huyo binamu yangu abaki na huo ushuhuda, hata nikifa ajue nimekufa, labda kwa kuwa mashetani labda atakuja kuniua.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, kumbe yale mashetani hayajaja usiku kuniua, hajakuwa sijasinzia kwa amani. Kumbe ameenda kunishtaki kwa wachawi, labda waliokuwa wanapiga hizo ngoma kwa kuyaita. Sawa.
Mhm.
Kesho yake asubuhi ndo tuko kazini, ilikuwa mchumo wa nyanya,
Mm.
wengine wako wanavua samaki, mimi nimekaa ndani, nimeenda kupika zamu yangu ya kupika. Sawa.
Mm.
Huyo boss ambaye nilikuwa namfanyia kazi, sipendi kumtaja sana, ana wake watatu, ni Muislamu.
Mm.
Lakini hapa hapo upepo wa maajabu ulikuja.
Mm.
Hapo hapo nikaona sura za wale mama ambao siwafahamu, wamevaa vinguo vyeusi kama vile wachawi wanapoigiza kwenye mitandao yetu ya kijamii, sawa.
Mm.
Lakini cha ajabu nikamuona ile sura ya mke wa bosi miongoni mwa wale wake watatu, na hao wanawake tunashinda pamoja, wanakuja yani wanakuja kutuletea posho, wanatuhudumia, sawa.
Mm.
Yani ndio kiongozi wa hao wachawi, yani wamekuja yani anasema eti mimi muongo, mimi muongo, yani wanauliza kwamba nguvu ya kuona vile vitu niliitoa wapi.
Mm. Mm.
Sasa wachawi hapo ghafla wakaniweka kwenye duara, yani waliniweka duara, mimi nikawekwa katikati.
Mm.
Kweli nawaona walikuwa na mambo ya maajabu mengi, sipendi kuyataja mengi, lakini na nilichokariri kilikuwa mpaka kiungo cha mwili wa binadamu, na si cha mwili binadamu tu wa kike, na ilikuwa kiungo cha mwili wa binadamu wa kiume na wa kike.
Mm. Sehemu za siri.
Yani hivyo vyote walikuwa navyo.
Mhm.
Kwa kuwa mimi nilikuwa sina begi, nilikuwa na kagunia ambako nilikuwa natunzia nguo zangu.
Mm.
Nakumbuka nilikimbia nikashika hako ka begi hako nikamfuko,
Mm.
lakini wakawa nadhani labda nguvu zangu ziko humo, mpaka wakadumbukiza mchawi, yani mjusi wa kichawi, yani waliunda wenyewe
Mm.
mjusi kweli mkali mkali hivi, yani nikausagia humo humo ukapotea humo humo, sawa,
Umeusagia kwenye nini sasa?
humo kwenye hako kamfuko kangu. So wako wananijaribu labda wajue ni kwa sababu gani nguvu natoa wapi.
Mm.
Mimi nikasagia huko huko nakwambia, yani roho ikawa ngumu kama jiwe, yani ule mjusi ulipotea, sijui ulipotea kwenye mwili wangu, sijui ulipotea wapi, yani nilikosa hata gamba. Sawa.
Ulikuwa kwa maana ulikuwa na nguvu ambazo hata wewe mwenyewe hujui na ujasiri.
Nilikuwa mimi sijui, lakini nilikuwa na nguvu, kwa maana hata ilifikia hatua hayo mashetani hata akitaka kufanya kitu ananiomba msamaha, yani anasema kaka, samahani. Kwa maana mpaka usiku niliendelea, ndio vikaja mpaka yale mashetani yanayoingilia watu usiku ile
Endelea.
Kwa maana mpaka usiku yake, usiku wa hapo tukitoka hapo kidogo, hiyo saa 5 ya mchana, sawa. Usiku wake tena walikuja kiasi kwamba walikuwa wanaweza kaongesha mpaka mafuta tukiwa tunakaanga chakula, wakasababisha ajali, mafuta yakaruka. Unajua mafuta ukishachemsha sana, labda akidumbukia maji, walisababisha ajali, lakini mimi nikajua ni ajali ya hao mashetani, sikuambia ndugu zangu, sawa.
Wewe ulijuaje kama wamesababisha wao hiyo ajali?
Nilikuwa nawaona.
Walikuwa wanafanyaje? Hebu nielezee hivyo walivyokuwa wanafanya mpaka hiyo ajali ikatokea.
Yani hicho chote ni chanzo, yani wanakagua kila anachokula wanakikagua. Wajue labda nguvu zangu ziko wapi. Sasa ndo hapo wanasubiria wenzangu walale, sawa. Wenzangu walivolala ndo paka katokea ambapo nimekaa mimi, nishaacha paka kulala kwa maana nishaviona, sawa. Paka alitokea mbele yangu akaniita kwa jina langu Juma. Nikamwambia niite sana, sema sana Juma, niite polepole, sawa. Akaniita kwa Juma, hapo hapo akageuka kishetani cha kike. Ndio sasa kikasema kikaka, samahani, labda kutokana na hiyo nguvu ambayo nilikuwa nayo. Vilisema samahani kwa maana vilikuwa vinajua nikikasirika ni mambo mengine, sawa. Hapo hapo binamu zangu amesinzia pale kule, mtu nasikia usiku anakoroma pale, sio kukoroma pale, roho yake iko kwenye usingizi, siko kwenye ulimwengu mwingine. Pale yuko anaongea na roho mbalimbali tofauti. Sasa mimi hilo shetani kunaomba samahani ni lengo kwamba waulize hao wenzangu tunaolala pamoja, mimi nguvu labda nilizitoa wapi? Kwa maana bado labda wanadhani mimi ndo mchawi labda mkubwa, sawa. Binamu yangu akaanza kumuongelesha, alikuwa anakoroma anakoroma kabisa kwenye ndoto. Vile kukoroma kwake mimi nilikuwa najua anachokiongea kwa huyo muda. Anasema kwamba huyo Juma ni mwehu. Kila kimoja alikuwa anatoa jibu.
Wanasema Juma ni nani?
Ni mwehu, kwa maana mimi ni chizi.
Ah, yani ni mwehu.
Mimi nishaweuka yani. Na wa pili hivyo hivyo, na ikafikia hatua ile tunapoota labda tunajikojolea kwenye ndoto, sawa. Kilimvaa kama nguo, yani wewe kama unavyovaa suruali. Imemvaa nikiwa nashuhudia kwa macho yangu mawili. Yani halafu ndo anabinuka binuka sasa ndo kule kumaliza. Lakini hayo ndo nimekwambia, hiyo tumekimbilia usiku. Sasa ngoja turudi kwa tukio la kwanza muhimu mpaka kutafuta hii namba ili nipate hata labda ufafanuzi. Pale wachawi waliponizingira wakaanza labda kunipiga kiungo cha mwili wa binadamu kichwani, labda waone nitazimia. Walikuwa wananipiga kichwani, wananijaribu, wananiuliza labda hiki kiungo kishawahi kufanya mapenzi. Yaani hapo pote nikitazama nilikuwa najua kwamba ama moja mbili tatu au la, sawa. Lakini nikawa mkimya, sikupenda kujibu. Wakataka kunirithisha uchawi kwa kupitia labda kunipa hela. Kumbe hiyo hela wananipa, lakini naiona inafumba moshi, yani inaleta sura ya vile vishetani nilivyoviona jana usiku. Kumbe na vyenyewe vipo hapo, aliyakuwa nilikuwa sivioni kwa huyo muda. Hicho kishetani tukaanza kubishana nacho, ile sauti ile niliyokuambia kwamba kama kondoo kwamba kikaanza kusema sasa. Kumbe tunaambia wale wachawi kwamba alituona. Sasa mimi nakataa kwamba sijaona, ili wale wachawi wachanganyikiwe.
Ah, okay. Yaani unawachanganya.
Na wachanganya kichwani na ni makusudi tu. Nasema mimi sijaona, yani chenyewe tukiwa tunaongea neno lilikuwa linajiandika chini yangu kama yani kama labda kwa mfano useme kitu.
Kama kwenye movie.
Yani kwa mfano naweza nikasema kwamba mimi nataka kura, niko na nawa. Kwa mfano hilo hilo nimelisema, kwa mfano uone mikono ikiwa inanawa kweli mbele yangu.
Mm.
Hivyo hivyo, yani likiwa linaambia neno mimi nalio, yani nilikuwa naona kama TV mbele yangu.
Maajabu hayo.
Maajabu makubwa. Ndio maana hii namba nimehifadhi, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu mchungaji nitakuja kumtafuta alipo pote
Mhm.
niongee naye, sawa?
Mm.
Kwa kuwa nishaona hivyo vitu havina dawa. Hapo hapo wachawi wamenizunguka na sauti zikaanza kusikilikana juu yangu kabisa, sauti za yani kama za watu, sawa,
Mm.
kwamba amekataa, amekataa, yani sauti inaongelea kama iko kwenye kipaza sauti.
Mm.
Sijui walikuwa malaika, sijui nini, kwa maana ilikuwa sitaki hata kutazama juu, sawa, kwa hiyo muda.
Mm.
Amekataa, amekataa, maana yake nimekataa uchawi.
Mm.
Nguvu yangu ameipenda, lakini hapo hapo hiyo muda nimekataa kabisa, ashanipiga hivyo viungo nilivyokuambia, walinionyesha kiungo cha mtoto wa kike na cha mtoto wa kiume na mambo mengi ya uchafu.
Mm.
Nilikuwa na nywele kichwani nyingi, wakanimwagia mpaka kichwani, vitu ambavyo vinanuka, yani kama vinatokea kwenye maiti fulani,
Mm.
sawa.
Mhm.
Lakini hapo hapo nuru ya Mwenyezi Mungu ikatokea,
Mm.
nakwambia mbele yangu nilikuwa natazama huyo mtu unaoingia kwenye ziwa letu kule Kigoma, ulikuwa kama pale mbele, yani takriban kama pale kwenye mpira wa wale pale wanapopiga labda penalty, nitoe mfano kwa hivyo,
Mm.
na pale golikipa anapokaa, yani urefu wake ni kama pale, ili uone mto
Ndani ya boksi,
na
yaani ndani ya boksi la 18 ya penalty.
pale kwenye kile kiduara wanachoweka mpira kwa kupiga penalty, na pale golikipa anaposimama ndipo urefu ili ufike kwenye mto unaoingia ziwa la Kigoma kule.
Mm. Mhm.
Ndugu yangu, kilichonitokea mimi nimekaa kwenye kiti nasubiria majibu, niko kimya,
Mm.
nuru kama lile jua la asubuhi, tunaona
Mhm.
hmm?
Mm.
Nuru kama lile jua la asubuhi, na wakati jua liko linakuwa likali kabisa, yani saa 5
Mm.
ilishuka juu yangu na jua linaendelea kuwa likali vile vile, jua halijabadilika, likuja nuru kama nuru, sawa.
Mm.
Kabla nuru inaangazia mbele yangu nilipokaa, kwa mfano umekaa kama unajua Waislamu tunatandika mikeka kwa kura labda,
Mm.
yani chini palijichora mkeka kama ule ule kama mswara, yani niseme mswara wa kuswalia msikitini,
Mm.
palijichora kwa nuru ambayo yani sijawahi kuiona hapa duniani hata kwenye TV.
Mhm.
Palijichora kiasi kwamba yani kama panafagiwa,
Pasafi.
pakawa pasafi, kama vile kwenye Biblia wanavyosema kwamba Musa labda aliona moto unawaka, alafu akaambia vua, labda vua ndara, kwa maana hapa ni patakatifu, sawa.
Mm.
Na mimi limekuwa kama lile lile, nikupe mfano ule ule,
Mm.
nikaonyeshwa sehemu ya yani mswara akapalijichora, alafu cha ajabu kukajiandika maneno, yani hakuna kalamu, sawa.
Mm.
Vumbi linajiandika, yani kama mtu anavyoandika na kwa kalamu, kwa karatasi
Mm.
pale kwenye ile nuru inapoangazia mbele yangu kukajiandika neno fupi sana la maneno ya Kiarabu, herufi za Kiarabu, sawa.
Mhm.
Na mimi sijawahi hata kujua alifu be wala nini kwenye Uislamu, sawa.
Ulikuwa Muislamu jina.
Muislamu jina tena mkafiri sana, kwa maana mimi nishapiga vita mpaka Uislamu, mpaka Qur'ani nimeipiga vita na kumtazama mtu mwenyewe mdogo, sawa.
Mm.
Hapa hapo nikaitwa jina sasa ambalo ni sauti ambayo ni sauti nzito kweli,
Mhm.
sauti ambayo ndani yake naweza nikakwambia kuna huruma, yani sauti ambayo ya maajabu, sio ya mashetani. Yani yale mashetani wote walipotea kwa huyo muda,
Mhm.
hakuna aliyeweza kusimama hapo, yani hata kwa dakika moja.
Mm.
Sauti ishasemekana kwa sauti kwamba amekataa, maana yake si wamenishindwa kuniingiza kwenye chama chao.
Mm.
Sasa ndo nuru ya Mwenyezi Mungu nayo imekuja sasa, ili wajue mimi niko wapi, kwa maana nakumbuka kabla hayo hajanikuta
Mm. Mm.
roho yangu naweza nikakwambia ilichukuliwa, yani nimekuwa kama nimekufa yani.
Ilichukuliwa. Mhm.
Yani nilipigwa kitu yani na kishetani kimoja, yani siwezi kukieleza mpaka nitulie, yani sitaki hata kuyasema, sawa.
Mm.
Nilidumbukizwa sehemu ambapo hakuna mti, hakuna ardhi, wala hakuna kitu chochote.
Hakuna ardhi, sasa unasimamaje?
Sasa ni kwa mfano nidumbukizwe kwenye shimo ambalo halifiki,
Yaani tuseme ni mawingu hayo ama unaelea?
sio mawingu, yani roho ishatu, mimi ishatu, yani mwili ulibaki.
Mm.
Mtu amenifanyia ile usiku
Mm.
baada ya kuniomba samahani kwenye vile, ndo na mimi nikawa na mazoea yakaendelea, sawa.
Mm.
Huko kote kulikuwa kuna walikuwa wananipima kwamba waone mimi namwamini Mungu gani.
Mm.
Sehemu walionidumbukiza kipindi kwanza nadumbukizwa, nilimuona mama yangu akiwa na Wakristo wengi akiwa analia,
Mm.
anasema yo, we mwanangu nakufa, yani nanilazimisha niseme Yesu, sawa.
Mm.
Na mkubwa wangu nilimuona nikamtambua, wachungaji wengi nilikuwa nawaona, yani watu wengi
Mm.
wao ambapo walikuwa wamesimama
Mm.
wao, yani dunia ilikuwa ipo, yani walikuwa wanapata pa kusimama, lakini mimi nilikuwa sipati pa kusimama.
Mm.
Yani mimi sasa ndo kama natumbukizwa kwenye yani shimo kubwa ambalo upana wake haueleze, yani ni sehemu ambayo yani sijui Mwenyezi Mungu alipaumbaje, yeye ndiye anayepajua, sawa.
Mhm.
Lakini sasa nikadumbukizwa sehemu ambapo yani kama moshi mweusi.
Mm.
Yale mashetani kunipeleka mimi, alikuwa anaingiza vidole vyao, yalikuwa makubwa, yalikuwa yanaingiza vidole viwili tu kwenye pua langu hivi, yani kama unavyoshika yani kadumu, yani kachupa.
Mhm.
Ndio mimi usafiri wangu niliokuwa nao, yani alikuwa ananipeleka hivyo hivyo.
Unashikiliwa kwenye pua.
Yani wanaingiza vidole viwili kwenye pua, yani kama unashikilia yani sijui samaki vile.
Sasa maanake pua yako ilikuwa kubwa kiasi hicho.
Yani ndio sehemu ambayo walikuwa wanashika, kwa maana kunishika mkono, yani nilikuwa naenda na buruzwa kiufupi.
Mm.
Yani hawana mabawa, lakini yani wanaenda kwa staili hizo. Mimi nilikuwa naenda na vutwa, yani wamenishika pua.
Mhm.
Bana, kilichotokea hapo hapo kwenye nilipoambiwa kwamba Juma, nikaitwa na ile nuru kwanza. Hiyo nimerudi usiku, nimerudi pale saa 5.
Mm.
Nikaambia bana Juma, nikaitika naam. Sauti kweli ni nuru, ukiambiwa nuru ya Mwenyezi Mungu ipo.
Mm.
Wananiambia soma hilo neno, ndo waliniambia hilo tu soma, sawa.
Mm.
Mimi nikashindwa kusoma kwa kuwa alikuwa maneno ya Kiarabu, na mimi bado mimi Mkristo sijawa Muislamu, wananiambia soma.
Mm.
Bana, kilichonikuta nimeshindwa kusoma, lakini hapo hapo ghafla
Mm.
nimekaa kwenye kiti, mzimu ukatokea kulia, kwenye upande wangu wa kulia.
Mzimu.
Mzimu labda umeruhusiwa, labda kama wale watu waliokufa, wale unasikia sijui labda mizimu yenu sio ile ya kichawi yani.
Mm.
Kama hivyo unaposikia labda mzimu labda kwa mfano babu yangu ashakufa.
Mm.
Kwa mfano ile picha ile ile itokee karibu yangu kwenye bega, yani kwenye bega langu la kulia hapo, yani akae kama mtu.